BMP TV Professional Update.
Uwelkani ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, mbele yako Mr. Orange tukiwa na mzee wetu. Kwa hiyo tukaona sio vyema BMP TV Online tutembelee wageni wetu ambao wamewasili kambini Nyarugusu, na tukaona sio vyema tupige nao story moja mbili tatu kuhusu changamoto pamoja na mapokezi yao wao kama wao. Kwenye mic ni Mr. Orange. Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Si jambo, naendelea
Au salama upo kabisa.
kabisa huko ni wazima kabisa.
Wapi, tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Sawa, vipi kwanza hali ya hapa wewe unaionaje kwanza mandhari ya hapa ambako wewe upo?
Hapa nilipo mwenyewe unaona hapa tukingaliki mwali mbaya, sababu unaona kila mwanzo ni mzito, sababu sehemu yenyewe ambayo tunaishi ikingaliki sehemu chafu, kuko mazingira hayajakuwa vizuri ya kimazingira tu, lakini naona kiusalama tunashukuru Mungu kabisa, tuko salama.
Kwa kiusalama mko vizuri, bali tu ni ile tu mazingira bado yako kiuchafu uchafu, wanasemaga kuwa mwanzo ni mgumu.
Ndiyo.
Asante sana. Kwa mzee wetu, si ni watu wa BMP TV Online na tumeona sio vyema tuwatembelee nyinyi wageni wetu ambaye mmewasili kwa hapa kwetu kambini Nyarugusu ili tujue changamoto zenu ambazo mnazozipitia. Kwanza tuanze na changamoto ambazo nyinyi kama nyinyi mnazipitia kwa gisi ambavyo mko hapa hivi kwa ujumla.
Sawa, changamoto ambayo tunazo hapa, unaona kadiri nilivyoanza mwanzo, nilikwambia kila mwanzo ni mzito. Chakula ambayo tulikuwa tunakula kule Kongo naona kiko tofauti na hapa, sababu kule ugali wa muhogo ndio unajaa, na mara nyingi maharagi tunaikula kwa muda fulani, tunaikulia wali. Unaweza kula maharagi na ugali kwa kubahatisha au kwa ukosefu, lakini huku ndio chakula ambacho tunakula kila muda ule, asubuhi na jioni, kwa kila siku. Sasa hiyo inaleta matatizo ya kiafya, watu wanaharisha, tumbo kuluma na yengineyo, sababu na kuko watu ambao hawakuli chakula hiki sababu tatizo ya kiafya, magonjwa inawasumbua, lakini kwa kuona hakuna jinsi, wanajitahidi tu ili wakule, lakini sasa matokeo inakuwa ni magonjwa. Ndiyo.
Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo nyinyi kama nyinyi mnazipitia mkiwa hapa.
Ndiyo.
Asante sana. Hivi kwanza wewe kama wewe unajihisije uwepo wako hapa gisi ulivyotoka huko nyumbani kwetu DRC mpaka kufika hapa kambini Nyarugusu, unajihisije kwanza?
Mimi nasema hapa kambi Nyarugusu niko salama, sababu kule tulikuwa mwa insecurity, usalama ulikuwa kidogo, lakini hapa tuko salama kabisa, sababu tangia tufike hapa hatujasikia risasi, hatujasikia majanga yoyote ambayo yanapatikana katika kambi hii.
Kwa ndo vile mzee wetu tayari ushakuwa na uzoefu wa risasi vile, ni kila muda tu ni pa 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 pa.
Yaani kule risasi inakuwa sawa tu ni chakula cha kila siku. Kule ni chakula cha kila siku kabisa. Kama utegemea hata mko sokoni masasi napigwa, ukiwa kanisani napigwa hivyo hivyo. Yaani haichagui siku wala dakika wala saa. Inapigwa muda wote ule wanapojisikia tu inapigwa.
Kwa kabisa kwa gisi ambavyo mmekuja huko kabisa mwezi mkakumbuka kabisa eti hapa tungekuwa Kongo hivi muda huu tungesikia masasi eh?
Kwa muda huu tunakumbuka kabisa. Tunakumbuka basi, unaona kukumbuka kitu ambacho mtu anapitia muda mrefu hawezi sahau kwa siku moja. Ni lazima tunakumbuka kabisa. Uko hivi unasikia hata watoto wanapiga hiki kipulizo, unawaza labda wanaanza huko.
Asante sana. Sawa, nafikiri nia yetu ya kukusogelea mzee wetu, nafikiri kuna mambo mengi ambayo wewe kama wewe unayafahamu mzee wetu. Kwa hiyo nafikiria unaweza ukatupatia story kidogo kuhusu vita ambavyo vinaendelea huko DRC huko nyumbani kwetu. Nini kisa mpaka kufikia kwenye hali hii, wengine wanakimbia makazi yao kama gisi ambavyo nyinyi mko hapa kambini Nyarugusu saa hizi?
Sawa, kule kwanza cha kwanza nakuambia kama usalama ni mdogo. Usalama ni mdogo kabisa, kwa sababu kuko watu unaweza kuwa hivi unasikia masasi. Unasikia masasi, unaweza kuwa hapa jirani ambaye ulikuwa naye leo mmeshinda, lakini kufika magharibi unasikia amepigwa risasi. Unaweza kuwa hivi unasikia fulani hapo amebebwa na wiki na mbili na hata onekana. Kuna wamoja wanafika wanabakwa, wengine wanakuja wanapigwa mafimbo.
Sasa hiyo ndio tatizo ambayo nasumbua watu. Nasumbua watu kabisa, na ndio maana tumeamua hapana, si vema kuishi kwa hali sawa hii, sababu kwa wenyewe wanakufa na muda bado haujakuwa wakufa. Lakini kwa sababu ya matatizo ya vita na masasi kupigwa ovyo ovyo, watu wanakufa.
Kwa hivi sasa unaweza ukatuambia kuwa kisa ni nini cha vita kuendelea kule nyumbani kwetu?
Unaona kisa cha vita kuendelea, mara nyingi raia tuna sisi ya kwamba yeye tunaweza sema na yenyewe iko inaweza kuwa ni tofauti, lakini kenye sisi tunajua kabisa, tunajua kama ni M23 ndio tunakimbia na ndio chanzo ya matatizo ambayo yanatukumba kwa sasa. No. Sababu yengine inaweza jua wale wafanya siasa, juu sisi tunaona ile yenyewe tunaona, tunasema hapana, tunakimbia vita, tunakimbia wa M23, na wale ambao huko wengine ambao wanakimbia hajasikia risasi, lakini iko na mdogo yake ambaye alikuja kukamatwa munyumba, wanambeba haonekani. Huko wengine wanabeba tu mtu abandia, wanakuja kisha wanapiga masimu, hivi tunabeba fulani ututumie pesa kadhaa ili tumuache. Sasa ile yote ni matatizo ambayo inakumba watu. Ndiye.
Kwa hivi kwanza wewe mzee wetu ulitoka Kongo sehemu gani?
Mimi nimetoka Baraka. Ndiye.
Kwa Baraka nao visa hivyo vipo sana.
Baraka hivyo visa vipo. Baraka hakuja kuwa vita kusema kama wana wanapigana, labda kulikuwa vita ambao walikuwa wanapigana jeshi la taifa na wazalendo. Na cha pili kule Baraka ile visa kusema mtu anakamatwa munyumba, masasi inapigwa, ili inapigwa kila wakati. Kuna wakati mtu analala anaongea, lakini kuamka anabadilisha jina, anakuwa marehemu, yaani anapigwa masasi. Kifupi kusema kama hiyo hali ipo, hiyo hali ipo kabisa.
Nafikiri kuwa mzee wetu mpaka ufike hapa kambini Nyarugusu kuna kitu tayari au waasi washakufanyia gisi ulivyokuwa huko nyumbani kwetu. Kwa hiyo unaweza kutuambia kuwa nini kisa ambayo kilichokufanya wewe ufike hapo, kuachana kuwa kwanza na usalama wako ulikuwa ni mdogo, bali labda inawezekana kuna ndugu yako ambaye aliweza kwenda na kushikwa ukatishiwa maisha wala.
Kwanza mimi peke yangu nilifanya mwezi niko mpori. Mimi nilifanya mwezi niko mpori. Wakati nilikuwa natoka shuleni nikakumbwa na watu fulani wakaniambia twende huku. Sasa twende wapi? Aseme twende. Basi tukaenda, walikuwa wanavalia nguo ya kiraia tu, lakini baada ya kupiga tambo kama mbili tatu wakatoa silaha, wakaniambia twende. Na tulipoenda kule kenye walisema tuko na haja ya pesa, leta simu. Wakanyang'ana simu, wakaanza tafuta namba kule kusimu, vile vile wakapiga simu, tuko na haja ya pesa kaza. Nilipigwa fimbo juu zile pesa zitoke, lakini zile pesa zikutoka kwa muda ule ule. Baada ile miezi, huko wakati umoja wao alifikaga pale akaniambia, wewe mzee unafanya nini hapa? Seme ninafungwa. Basi akaniambia sema hapana, uende kwanza mpe ule dumu aende shota maji. Na kule nilipoenda kushota maji sikurudia tena, na njo nikaja nikafika Uvira, nikaenda Burundi mpaka nikafika hapa.
Asante sana. Nafikiri kwanza tunashukuru kwa kusikia hivyo kuwa wewe ni mmojawapo wa matukio ambayo yanaozidi kuendelea huko DRC na wewe uko miongoni. Hivi uliwaona kama ni watu gani vile ambao waliweza kwenda na kukufanyia kitu kama na hicho?
Kuona wale watu siwezi kwa binafsi siwezi sema kama ni watu fulani, sababu walikuwa wa raia sawa mimi, hawakuwa na nguo yoyote ya kijeshi, walikuwa tu wanavaa kiraia sawa mimi, lakini tofauti walikuwa na bunduki.
Ndio huo tu. Lakini nafikiri hata unaweza ukawa unaongea na mtu na ukajua lafudhi yake anavyoongea kuwa hichi ni Kiswahili cha kwetu Kongo, hichi ni Kiswahili cha Tanzania, hichi Kiswahili cha wapi. Kwa hiyo wewe ulihisi kuwa Kiswahili wanaokiongea wao kilikuwa ni cha kutokea wapi kile?
No, hicho Kiswahili walikuwa wanaongea tu Kiswahili cha Kongo, walikuwa wanaongea Kiswahili cha Kongo.
Kwa ni kama vile ni majambazi kutoka huko huko Kongo.
Ndiyo, wale walikuwa wabandia tu kutoka Kongo, hawakuwa kusema kama ilikuwa jeshi ya Kongo, hapana, ama walikuwa sio wazalendo, walikuwa watu tu ambao walikuwa wanajifanyizia hivyo juu hiyo ilikuwa matokeo mingi, mwenye anasikia njaa yake na wakati iko na silaha, juu silaha kule zinaonekana sana, silaha ziko mingi, Sasa kuko watu wamoja ambao wanajiundia tu, wanaunda kundi, kama watakuwa watu 10, 6, wanaunda kundi au kukamata watu. Kwa hiyo njoo hivyo.
Hivi ni changamoto zipi ambazo wewe ulizipata gisi ulivyokuwa mle porini ukafanya mwezi vipi? Nani familia huku haikupata changamoto kutafuta wewe na hali ambayo waliokuwa wanapitia kwa kuona kuwa mzee huonekani nyumbani kwa ile yote miezi, vipi ilikuwaje kwa hiyo hali kwa familia hata pia kwako kwa kuishi ndani ya pori kitu cha mwezi mzima?
Changamoto ndio ilikuwa mingi, ndio chungu tele. Sababu wakati mtu anakamatwa unaikaa mwezi bila uwezo wako, bila kupenda kwako, kwanza ile ni changamoto sana, sababu vile jamaa inaathirika. Kwanza kiakili inaumia, na mie vile vile kiakili naumia, sababu kule kwenye tuko hawatakutia sawa mtu, lakini utakuwa pale sawa kitu, yaani wanakutumikisha kadiri wanavyopenda. Kama ni fimbo, jua atapiga fimbo sababu wapate pesa, watapiga fimbo sababu wapate pesa. Na jamaa kwenye iko lazima nao watakuwa na changamoto kubwa, sababu wao nao akili haitakuwa pamoja. Baba ameenda wapi? Mume wangu ameenda wapi? Sasa hicho ndio kile kinasumbua watu, na ndio kile kilisumbua watu. Changamoto ndio zilikuwa nyingi, na zingine ambazo siwezi zisema sababu zilikuwa za mingi tu. Ndiyo.
Kwanza si tuseme pole sana kwa hilo, kwa sababu ni mojawapo ambao yaliweza kunao kukuta huko kwetu nyumbani.
Sawa, nashukuru kwa hilo na mimi.
Asante sana. Twende moja kwa moja tuzungumzie mapokezi yako ya humu ndani yalikuwaje, gisi ulivyopokelewa, ulivyotoka huko DRC mpaka kuingia humu Tanzania. Kwanza ulitumia usafiri gani mpaka kufika hapa?
Nilitoka Uvira hadi Burundi, nilitembea usafiri mbalimbali. Kuko sehemu ambayo nilitembea miguu, kuko sehemu ambayo nilitembea ya moto, na sehemu ambayo nilitembea kugari hadi kufika hapa.
Tangu utoke DRC mpaka kufika hapa kuna sehemu ambayo uliopita ya majini kabisa?
Maji hapana, mimi nilipita ya maji kutoka Baraka kuingia Uvira. Sababu nilikimbia vile vile usalama, kusema siwezi kuja ya njia kwa kuona labda juu wakati nipotoka kulikuwa changamoto kubwa sana. Sasa ndio maana nilikuja tayari hadi Uvira. Ndiyo.
Kwa hiyo vipi mapokezi yako yalikuwaje humu Tanzania, gisi ulivyopokelewa na shirika letu hili la Umoja wa Mataifa la UNHCR?
Mbo mapokezi kibinafsi naweza sema kama ilikuwa sawa, sababu wakati nilipotoka hadi kwenda kule NMC sikupata tatizo yote njiani.
Nyie wote mle ndani ambao mna banana banana mle ndani kabisa.
Sawa, mule ndani mie kibinafsi kulikuwa tu changamoto moja ambayo nilipitia ya wizi. Kuko watu ambao wanaweza kuwa na vitu pale, ile wakati ya kutoka juu watu ni wengi. Wamoja wanaenda kusamba, wengine wanaenda kukamata mapicha, wengine wanasafirishwa kuja huku. Sasa wewe ukiwa kule swate kukamata mapicha kule, na wewe mwana anatakiwa kuja huku, inawezekana kuko muda anabeba vyombo ambao uko navyo anavileta, na zile ni changamoto. Na zingine sona wakati watu wako pamoja sawa ndagaa, magonjwa nayo vile vile kila mtu na yake, kila mtu na yake, na ile nayo inasababisha wakati ulikuja una magonjwa fulani kupitia mule, una uwezo wa kupata ingine magonjwa. Ndiyo.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo kwako kama kwako wewe ilikukumba kwa sababu ya kuona kuwa mko kwa wingi hivi.
Ndiyo.
Asante sana. Si tuseme tu tunashukuru sana kwa maelezo yako ambayo uliweza na kutupatia, kwa sababu ni kama vile umetupatia funzo kwa sisi vijana wako. Acha tuseme asante mzee.
Sawa, na mimi napiga asante kwa kupoteza muda wenu na nyinyi kuja kuniona, na mimi nashukuru kwa hilo.
Asante sana. Ulikuwa nasi sisi the Mr. Orange, nyuma ya kamera akiwa ni KZ. Hii ni BMP TV Online. Subscribe, like pia na kucomment, na hivyo utakuwa umetisha zaidi. Yajayo yanafurahisha. Asante.
BMP TV Professional Update.